Teua kama mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa Afrika wa Shirika la Afya Duniani. Hii ni nafasi nyeti na muhimu sana ambapo anatazama na kusimamia masuala ya afya kwa bara zima la Afrika chini ya muundo wa Shirika la Afya Duniani. Wenzetu wa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje tulipata mwongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa nafasi hiyo ambayo sasa iko wazi au itakuwa wazi kuanzia mwezi wa 8, basi tumpendekeze kama nchi Dr. Ndugulile. Na wengi mnamfahamu Dr. Ndugulile kwamba ni kiongozi katika sekta hii ya afya. Kabla hajaingia kwenye siasa ametumikia katika mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa katika eneo hili. Amepata uzoefu mkubwa katika nafasi alizoshika na baadaye akaingia kwenye siasa na akawa naibu waziri wa afya, ambayo ni kazi pia ya kusimamia, kutunga sera, kusimamia sera, mipango na miradi. Na kama mnavyofahamu, siku hizi kuna diplomasia mbalimbali, kuna diplomasia ya mazingira, diplomasia ya uchumi wa bluu, kwa maana diplomasia ya bluu, diplomasia ya kijani, lakini kuna diplomasia ya afya katika eneo ambalo dunia inashirikiana na inabidi ifanye kazi kwa pamoja, ni katika eneo la afya. Kwa sababu kwa sehemu kubwa tunahitaji kubadilishana uzoefu, maarifa, lakini na rasilimali. Lakini vile vile mnajua baadhi ya magonjwa yanavuka mipaka, na kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa kwenye eneo la afya ni jambo kubwa sana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa global health. Sio afya ya dunia, sijui kwa Kiswahili unasemaje, global health. Kwa hiyo ni ajenda kubwa. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama nchi, tunampendekeza Dr. Ndugulile kwa nafasi hiyo. Na tumewaita leo mabalozi wa nchi za Afrika waliopo hapa kuwaeleza kuhusu nia yetu hiyo na kuzindua rasmi kampeni hii. Kampeni hii itahusisha mabalozi wetu katika nchi mbalimbali na sisi Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya kuwasiliana na nchi 47 ambazo ndio wapiga kura. Na uchaguzi utafanyika mwezi wa 8 mwaka huu kule Geneva, na wapiga kura ni mawaziri wa afya wa nchi za Afrika. Kwa tunayo kazi kubwa kuanzia sasa mpaka mwezi Agosti kuwasiliana na mawaziri wa afya wote na viongozi wa serikali mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata kura za kutosha. Lakini leo tunapozindua kampeni hii tunaanza na mtaji tena mkubwa. Kama mnafahamu, Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na tuliomba sisi tuungwe mkono na jumuiya hiyo. Kwa hiyo tumepata barua rasmi leo kwamba nchi 16 zote za jumuiya hiyo SADC zinatuunga mkono, naunga mkono ugombea wa Dr. Ndugulile.
Mgombea ambaye mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika ambaye anamaliza muda wake wa miaka 10 anatoka Botswana, ametoka ukanda wa SADC, lakini pia nchi za Afrika Magharibi walipata. Kwa hiyo sisi ndio mara ya kwanza kusema tuna mgombea kutoka nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutashinda katika kinyang'anyiro chetu hiki.
Leo tumekuja katika tukio la kutambulisha mgombea wa nafasi ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika ambaye ndio mimi. Na nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupendekeza jina langu na kuridhia, kwa sababu nafasi hii uigombei kama mtu, hii nafasi mnagombea kama nchi. Na kwa hiyo nchi ya Tanzania imependekeza jina langu na limepitishwa na Mheshimiwa Rais kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani kwa maana ya bara la Afrika. Nafasi hii inasimamia nchi 47 katika bara la Afrika, na ni heshima ya kipekee sana kwamba Tanzania tumependekezwa katika nafasi hii. Tanzania tunafanya vizuri sana katika sekta ya afya na tumekuwa na mafanikio makubwa ya kuigwa katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo tunataka sasa na sisi twende tukayaeneze yale mazuri ambayo tunayafanya hapa Tanzania ili kuwezesha wenzetu wote katika bara la Afrika tuweze kusimama na kuweza kuwa katika mstari ambao tunafanana. Vipaumbele ni vingi, lakini kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongelea afya kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunataka hii jambo liweze kufikika, na sisi Tanzania tumeshapiga hatua kubwa sana kwa kujenga vituo vingi vya afya, kuweka bima ya afya na kuboresha huduma za afya. Hii eneo sisi Tanzania tuko vizuri. Lakini la pili ambalo tunakwenda kulifanya sasa hivi ni kupunguza vifo vya mama na watoto, ambao sisi ni eneo ambalo Tanzania tumefanya vizuri, lakini bado kuna nchi nyingi za Kiafrika zenye changamoto kubwa kama hiyo. Lakini sambamba na hilo tunataka tukasimamie kujenga mifumo imara. Sasa hivi tumeona mifumo mingi ya afya bara Afrika na hapa Tanzania tumeathirika na magonjwa makubwa, milipuko, imeathirika na vita, imeathirika na majanga mengine ya kawaida. Kwa hiyo tunahitaji ni mifumo ambayo inaweza ikahimili na kuweza kusimama. Lakini tumeona kwamba sasa magonjwa yasiyoambukiza nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Si Tanzania tu peke yake, lakini kidunia tunataka twende nako tukaangalie jinsi gani ya kuweza kupunguza magonjwa ya kuambukiza. Mimi ni daktari lakini vile vile ni mtu wa teknolojia. Tunataka kwenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia teknolojia katika sekta ya afya, kwa sababu sasa hivi teknolojia ina nafasi yake. Sasa hivi unaweza ukafanya ugunduzi kwa kupitia teknolojia, unaweza katibu ukiwa mbali kwa kutumia teknolojia, na unaweza ukatoa ushauri, dawa na ukapata kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tunataka tuende kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukatumia teknolojia katika kuboresha huduma za afya zinazotolewa. Wagombea tuko watano mpaka sasa hivi. Tuna mgombea kutoka nchi ya Senegal, tuna mgombea kutoka nchi ya Ivory Coast, kuna mgombea kutoka Niger, kuna mgombea anatoka Rwanda na mimi Tanzania. Lakini kama tulivyosema, sisi tumejipanga, na kwa taarifa nzuri tu kama alivyosema waziri wa mambo ya nje, tunashukuru nchi za SADC ambazo ni nchi za ushirikiano mmoja kusini mwa Afrika wameshatupa baraka zao. Kwa hiyo kuna nchi 16 ambazo mpaka sasa hivi tunavyoongea leo zinatunga mkono katika nchi 47. Kwa hiyo hapa tunapambana tumpate nchi za ziada ili jambo letu nalo litifikie hatua nzuri.